Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu Islam, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Kwa mara nyingine tena, walillahi alhamdu, tunaendelea na somo letu hili la ndoa au somo la fiqhi kwa lugha nyingine, kwenye mkarara wetu huu Nuru Shababi fi Nikahi. Kuna wengi huwa wanaulizia kwamba tunatumia kitabu gani. Tunasema kwamba kwa somo hili la ndoa kwa muda huu tunatumia kitabu hiki ambacho kinaitwa Nuru Shababi fi Nikahi, mwangaza wa vijana katika ndoa. Ni vizuri iwezekanapo kuwa na mkarara huu wakati unaangalia video yako ili kuweza kufaidika zaidi. Ikiwa huna mkarara wetu huu, basi walillahi alhamdu, tunatarajia Mungu atawafikisha, utapata uelewa kwa kuangalia darasa hili pasina kuwepo kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Adabu lailati zifafi. Maudhui yetu ya leo itakuwa inahusiana na adabu za usiku wa harusi, siku ile ambayo mtu kaoa, na mara nyingi hutarajiwa kwamba mtu usiku ule ndo atapata utulivu wa kuanza kulala na yule mke wake kama ni wanandoa. Adabu lailati zifafi, adabu za usiku wa harusi, kwamba usiku ule ambao utalala na mke. Lailatu zifafi, usiku wa harusi, yani ule ambao utakuwa ni wa mwanzo kwa upande wako kulala na mke wako. Laha sunanun, unazo suna, wa adabun, na adabu nyingi. Nulakhisuha kama yali, tunazifupisha hizo kama hivi vifuatavyo. Lailatu zifafi, usiku wa harusi. Laha sunanun, unazo suna nyingi, yani kuna mambo mengi ya suna ya kuyafanya yule mume dhidi ya mke wake. Wa adabu, na unazo adabu nyingi. Nulakhisuha, tunazifupisha hizo kama yali, kama hivi vifuatavyo. Adabu ya kwanza, an yulatifa zawju, amfanyie upole mume zaujatahu, mke wake, kwamba tena isiwe kwamba tokaoa tena linaonekana jitu jeshi jeshi tu, tena lilo kama lililokerwa. Yule ni mpya, anategemewa atakuwa ni mwari, na kama sio mwari ni mpya kwako, mjane pia na yeye ni mpya kwa upya wake. Kwa hiyo linalotakikana, an yulatifa zawju, amfanyie upole mume zaujatahu, mke wake, ka an yuqaddima laha shay'an, kama kumtangulizia yeye kitu, mina sharabi, katika kinywaji, atayibi, kilicho kizuri, au alhalwa, au hata halua. Kabla hujafanya chochote, mpe zawadi ajisikie ya kinywaji, tumefahamiana eh? Au kilaji chepesi chepesi, tumefahamiana eh? Ambacho kitaanza kufungua moyo wake kwa kuwepo mahaba na mawadda. Na haya tunayapata wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia ndani, kama ni harusi rasmi kwa mama Aisha radhiyallahu anha, alikuweko mwalimu ambaye sisi huwa tunamuita kungwi.
Ambaye atakuwemo ndani ya nyumba ya Mtume kama ni bibi wa Aisha, alikuwa anaitwa Asmaa. Mtume alipoingia ndani mwa Abu Bakari na kwenda kumchukua Aisha, tumefahamiana eh? Basi aliambiwa subiri kwanza. Tumefahamiana eh? Aliambiwa vipi? Subiri kwanza. Akatayarishwa Aisha vizuri, kupambwa, halafu Mtume akaambiwa njoo. Anaingia ndani, sio mikelele wa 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 tena mnatukana mnaingia ndani. Sisi tuna maelekezo yetu. Sisi ni watu watukufu wa kwanza wanadamu, tena tumekuwa watukufu Waislamu. Tunaye Mtume, tunaye mwalimu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kama kawaida, baada ya kusalimia, alikamata nywele za utosi kama ilivyo kawaida, tutaona hapo mbele, akaiomba dua hiyo hapo tutakayoiona. Halafu akakaa kitako juu ya kitanda, yeye akiwa na umri wa miaka kama 54, Aisha akiwa na umri wa miaka 9. Tumefahamiana? Akiwa na umri wa miaka 9. Sasa Asma akamwambia Mtume, sasa njoo uingie ndani ule jilwa. Jilwa ni chakula kile cha harusi kama vijimaziwa vilivyoungika. Tumefahamiana? Hiyo katafuta malkasusi sijui manini ya. Tumefahamiana? Kitu kizuri. Akapelekewa kopo kubwa la maziwa yaliyoungwa vizuri ambayo yanazidisha hiyo habari, maana ndo maalum, yanajenga nguvu zaidi. Ukianywa tu baada ya muda kidogo unajikutia umekuwa Juma Juma kweli. Sasa Mtume akanywa kiasi fulani, alafu akampa Mama Aisha anywe yale maziwa. Mama Aisha kwa sababu ya ujari na heshima na haya akainama chini hivi, hataki kuchukua, maana ndio siku ya mwanzo anapewa kitu na mwanamme, si watoto wa leo. Hata ukimuoa umefahamia, na kesha rushiwa pesa na watu wengine, kesha gusana mikono yao na watu wengine, kesha chukua vitu vya watu vingi, lakini ni siku ya mwanzo anapewa kitu na mwanamme, aliinamia chini. Yule Asma akamkemea akamwambia, chukua kwenye mkono wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo bahati watu wanaitafuta waolewe na Mtume, wewe unainamia chini. Huyo ndo mwari. Umefahamiana? Lakini ukiona umeoa, huyo mwari wako, mke wako anacheza anakata viuno mbele za si mwari. Mwari hata siku moja hachezi. Kwanza hajui nini mume, ana hofu tele. Lakini unakwenda kuoa, mwari anakata viuno, wewe mwenyewe unabebwa, hamna ujari. Umefahamiana? Sasa Mama Aisha baada ya kukemewa na yule kungwi wake Asma, ni mwalimu yule, ndo akachukua akanywa kidogo, akampa Mtume, tena kwa mikono miwili, sio ule mkono mmoja watoto wetu wa leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, mpe rafiki yako, maana yule bibi yule wa ndani huwa ni rafiki, mpe rafiki yako. Asma akamwambia, hapana Mtume, ya Rasulullah, hapana, nipe wewe mwenyewe nijisikie raha, nimepewa maziwa na nani? Mtume, sio anipe bibi huyu. Tumefahamiana? Aisha akarejesha kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa yule Asma. Tumefahamiana eh? Ndo aliyefuatana na Aisha kwenda kumfundisha namna ya kukaa na mume, sababu Aisha alikuwa ni mdogo, anacheza ule mdako na nage ndani ya nyumba ya Mtume kwa kipindi kirefu tu na watoto wenzake, mpaka ambiwe Mtume, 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 anakuja tena ndo ajitambue kwamba kaolewa.
Sasa yule Asma yule ikawa kalichukua lile kopo lile, anakunywa hapa, halafu anazungusha kwa huku anakunywa, halafu kwa huku anakunywa, ili apate pale alipoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mdomo wake, apate sehemu ya mate. Na ndio inasemekana Mtume nani Mama Aisha alikuwa akila na Mtume kikombe ni kimoja. Tumefahamiana? Na gilasi ni nini? Ni moja. Tumefahamiana? Sisi kila mmoja na cha kwake kikombe na gilasi nyingi mara nyingine. Sasa yule Asma akawa analizungusha lile kopo ili apapate alipoweka Mtume mdomo wake, ndio kusudio lake. Kwa hiyo ni kitu kama hiki, eh? Hiki kuna hali kinaweza kikatengenezwa kule kule kwa bamkwe wako, au unaweza mkakichukua nyinyi, lakini ni vizuri kiwepo kinywaji, lakini tena isiwe soda majuisi ya bwana mkubwa. Iwe kitengenezwe, usije kwenda kutafuta chupa lako la nini ile Coca-Cola ndo zawadi. Hapana, kitengenezwe kinywaji. Wenzetu wana vinywaji vingi kule, eh? Hata kama ni uji, lakini uwe uji maalum, na uji huu unakuwa ni wasiha. Ukifika tumboni unajitambua meri jali kweli kweli. Umefahamiana vizuri? Sasa tunaambiwa kwamba amfanyie upole mume mke wake, kama kumtangulizia kitu katika kinywaji kizuri au halwa. Tena yakiwa ni maziwa, yasiwe maziwa, lakini kinywaji. Yawezekana kinywaji hakikutangulizwa, basi angalau pale unampa mkono, ule mkono usiwe mtupu kiasi, uweke pesa ngapi unakwenda kumpa mkono mke wako? Nani atasema? Tujalie pesa unazo, japo 100,000. Yule akikamata, amani napendwa, mwanzo na mwanzo napigwa 100,000. Kama ilikuwa kuna hasira hasira kidogo zitaweza kupotea, hasa ikiwa mtoto wa shamba, maana wa mjini pengine ndo ana mazoea, lakini kakata sitizama, baadaye tasema nimepata mume, mwanzo na mwanzo kabisa. Lakini unakwenda umekazana kama jeshi linalochukua mazoezi, utamtisha huyo mwanamke, hutakiwi umtishe. Tumefahamiana? Kuwa mpole ni wako, sio na papara. Haya, adabu ya pili ya usiku wa harusi ni ule ambao mwanamume atalala na mke wake, ndo kenda kamchukua, iwe kenda kamchukua usiku au mchana, lakini ndo zinafuatana adabu hizi. An yala arrajulu yadahu lyumna, aweke mwanamume mkono wake wa kuliani, ala mukaddimati ra'si zaujati, mwazoni mwa kichwa cha mke. Aweke mwanamume mkono wake wa kuliani, ala mukaddimati ra'si zaujati, mwazoni mwa kichwa cha mke. Tumefahamiana, eh? Baada ya kumtolea salamu na kumpa mkono mke wake, na ndo wale makungi wanatakikana wamsimamishe ili ajue kwamba akiingia mkubwa wako aliyekuzidi unasimama. Tumefahamiana, eh? Anafundishwa yule. Kwa hiyo akiingia mume yule, anatakikana mwanamke harusi asimamishwe, asimame, kisha ingia rais wake. Tumefahamiana? Sasa mume anamtolea salamu, kama kuna kinywaji hicho sawa, hakipo basi sadaka anatanguliza, ni kitu kizuri kinafungua moyo. Lakini akisha, kabla hajawekwa kitako, anaingiza mkono wake kwenye nini? Kwenye nywele hapa mwanzo hapa, anazikamata. Tumefahamiana? Kama hazikamatiki atazuia, aseme mwenyewe. Tumefahamiana? Thumma yakula, kisha atasema dua annabii, dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka khairaha, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa min sharri ma jabaltaha alayhi. Riwaya ziko nyingi lakini zinafanana, nyingine ziko majubilat ilaiha. Tumefahamiana eh? Kama unaijua nyingine uliohifadhi inafanana na hii ni sahihi. Hujahifadhi kitu basi uihifadhi. Wanaume wengi wanapokwenda kuwapa mkono wake zao huwa hawajui cha kufanya. Tumefahamiana eh? Unasema Allahumma, ewe Mola, inni yasaluka khairaha, hakika mimi ninakuomba wewe kheri yake, wa khaira ma jabaltaha alaihi, na kheri ya kile ulichomuumbia juu yake, wa khaira ma jabaltaha alaihi, na kheri ya kile ulichomuumbia juu yake, wa a'udhu bika, na ninajilinda kwako, min sharriha, kutokana na shari yake, wa min sharri ma jabaltaha alaihi, na kutokana na shari ya kile ulichomuumbia hicho. Mwanamke ana kheri na shari. Na dua hii hata kama unanunua mnyama ni suna vile vile, unamkamata kichwa ikiwezekana, unamwomba Mwenyezi Mungu dua kama hii. Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka khairaha, hakika mimi ninakuomba kheri yake, wa khaira ma jabaltaha alaihi, na kheri ya kile ulichomuumbia juu yake, wa a'udhu bika, na ninajilinda kwako, min sharriha, kutokana na shari yake au shari zake, wa min sharri ma jabaltaha alaihi, na kutokana na shari ya kile ulichomuumbia hicho. Usimkanyage mguu, maana hii pia iko, hamna sema usimkanyage mguu, mafunzo yao hatujapewa sisi. Tumefahamiana. Unamuombea dua ya baraka. Na watu wamejizoesha kukanyaga mguu mpaka wanawake wengine anaondosha mguu wake, maana atakuja kuwa chini na lengo amtawalie mume. Sema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muombe kheri ya huyu mwanamke akupe na akulinde na shari yake. Hujaambiwa umkanyage mguu. Mafuzo tunayoambiwa ndiyo haya. Tena isiwe kuna harusi moja mmoja kaja kanihadithia, ilikuwa ni tatizo, maana huona ule mwanamke akikanyagwa mguu tena ndo atakuwa wa chini, hana mamlaka na lengo lake amtawale mume. We mwanamke gani unayetaka umtawale mumeo? Utaishi vipi? Walaisa dhakaru kal untha, mwanamume si sawa na mwanamke. Mbona hukuambiwa kamuoe yeye, uolewe wewe? Ndio ujue kwamba anayekuoa ndo bwana wako. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wale ambao hawajajua dua hii waikariri vizuri, wakija wakioa, wakija wakiongeza, watawafundisha wengine ili dua hii ifahamike. Isiwe siku zote kwamba ndo wewe uambiwe na mwalimu tu Allahumma Allahumma inni asaluka inni asaluka, mkeni wako bo. Tena mwalimu akakufanyisha hivyo, haya yeye anajilinda na shari gani na si mkewe? Ufahamishwe huku kabla hujaenda kuoa, usikilize, ushaiweza. Rawahu Abu Daudu, amepokea hadithi hiyo nani? Abu Daud. Tayari hapo eh? Adabu ya tatu ambayo inafuatana na usiku wa harusi na si usiku kama ni usiku, inakusudiwa hasa ni siku ile ambayo utalala na yule mke wako. Inawezekana ni mchana, tumefahamiana, lakini ile kutajwa usiku ndiyo aghlabu ya utulivu wa watu. Mchana huwa wanakwenda huku na huku, usiku ndo watalala wakiwa faragha. Lakini hata kama imekuwa kwenda kuingia ndani ni mchana, basi haya yako vile vile. Ile kutajwa usiku ni taghlibe, kughilibu tu, stara ya usiku ni kubwa kuliko ya mchana. Adabu ya tatu, salatu rakataini, ni kusali rakaa mbili ikiwa itawezekana, eh? Unaswali rakaa mbili. Wa min adabi lailati zifafi, na miongoni mwa adabu za usiku ule wa harusi. Yani umetajwa usiku, wenzetu mara nyingi Waarabu wanatumia usiku eh? Hata watu wa mjini hutumia saa 10, wengine usiku, lakini hata iwe mchana tena. Wa min adabi lailati zifafi, na miongoni mwa adabu za usiku wa harusi, Aidan vile vile an yusalli ar-rajulu, aswali mwanamme, bizaujatihi, pamoja na mkewe, kama hakuna dharura, rakataini, rakaa mbili. Jiulize, huyo mke wenyewe ni tariku swala, ataswali kweli? Aha, atagoma, taona kitu kigeni, hajai kuswali. Wa min adabi lailati zifafi, na miongoni mwa adabu za usiku wa harusi, aidan vile vile yusalli arrajulu, aswali mwanamume, bizaujatihi, na mkewe, rakataini, rakaa mbili. Mke ni tariku swala, lakini mara nyingine na huyo mume ni nani? Tariku swala. Juzi ilikuwa niko darasani Pemba, kuna mtu mmoja walikwenda harusini, bwana harusi kapiga kilemba kizuri tu, wakafika kwenye msikiti ambao hauna watu wengi, ilibidi ambiwe bwana harusi, uende umeelekea kwa leo, swalishe la siri. Kumbe tariku swala. Akaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, kweupe, bismillahir rahmanir rahim. Akaona maajabu, anasoma kwa kusikia tu, aibu. Harusi anaswali kwa sababu ya ndoa. Na vijana wengi hasa mashamba, nitasema la mashamba, sijui la mjini, swala yake ya uharusi tu siku moja mbili. Tena hodari anaanza hapo nyuma, kuna swala ya kuposhea mke. Akija akiulizwa anaswali, anaswali. Kumbe kaanza miezi miwili mitatu swala ya kuposhea nani? Mke. Sasa haya yanatakiwa wewe mwenyewe ni mtu uliyezoea hivi, umekwenda kuoa pazuri, ukimwambia mke wako tuswali rakaa mbili yuko tayari. Lakini unakwenda kuoa mtu tayari kuswala, tena kisha vishwa mpaka mikope ya kubandika, na ataswali nini? Na bibi zake washamwambia kwamba tena leo usije ukatia uzu, wa Mungu katakusamehe. Tumefahamiana. Wanawake wengi wale wakesha tiwa nini, ndio wekwa kila kitu, ndivyo na sivyo, tena huambiwa leo tena usiswali, utakuja kujichafua ukitia udhu, na hukubali. Tumefahamiana? Hukubali, maana bibi wengine ni wakorofi, au hao wengine wanaoambiwa ndo kungwi, yeye mwenyewe kaachwa kwa uhuni, ndo kachaguliwa mwalimu akamfundishe mwari, anakwenda kufundisha nini? Yeye mwenyewe tayari kuswala, atakwenda kufundisha kupenda kiuhunihuni, lakini hamshtui kwamba ukiona muumeo anaswali usiku anaamka, hajaamka muamshe. Hana taaluma hiyo. Na ndo walimu wa siku hizi hao. Natafutwa jituhuni tu lililobobea kwa kujitia marangi ya uso na kunywa nyusi, tena linaonekana hili ndo muwafaka kwa harusi, kumbe uhodari wake ni matusi tu. Sasa miongoni mwa adabu za harusi vile vile, an yusalli ar-rajulu, aswali mwanamume, bizaujatihi, pamoja na mke wake, rakataini, rakaa mbili, wa an yad'uwa bil barakati, naombe dua baraka. Baada ya kutoa salamu, anaomba dua baraka, mke anaitikia amin. Na ukipata mke kama huyo shukuru. Tumefahamiana eh? Na anasema hivi, Allahumma barik li fi ahli, ewe Mola nibariki mimi katika ahli wangu huyu, wabarik lahum fiya, na ubariki kwa wao kwangu mimi, wakwe zako unaombea dua. Wabarik lahum fiya, na ubariki kwa wao kwangu mimi. Waruzukuni, na uniruzuki mimi, minhum, kutoka kwao, uniruzuki mimi kutoka kwao. Waruzukuhum minni, na waruzuki hao kutoka kwangu. Nikienda ukweni nirudi na chochote, na mimi wakija kwangu warudi na nini? Kuendako kawa urudi nini? Kawa, mnasema unaomba dua hii. Waruzukuni minhum, na uniruzuki mimi kutoka kwao nikienda. Tumefahamiana. Pengine mmekwenda nyumba, alhamdulillah, hakuna chochote, uniruzuki, niambiwe angalau bamkwe njo usimamie mbao pale, jioni jioni utapata pesa ya nini? Ehe. Au mkwe wako ana nini, we dereva anakutafutia gari, uombe dua kabisa. Lakini na wao wakija kwako, kama hali inaruhusi, basi unawatengeneza vizuri wakwe zao, kwa sababu ndo unajitengenezea mkeo. Umefahamiana? Ubakhili mwingi haujengi kitu, unaharibu.
Hata ukipeleka kesi husaidiwi, mwanamume mwenyewe bakhili. Lakini kama unawakirimu wake zako, ukipeleka kesi atagombwa mke wako na atanyooka. Umefahamiana? Au atakula kuni. Lakini mume wenyewe huna ukarimu. Tasema haya bamku wenyewe hatujui. Waruzukuni minhum, na uniruzuki mimi kutoka kwao. Waruzukuhum minni, na waruzuki wao kutoka kwangu. Allahumma jamaa bainana, ewe Mola kusanya kati yetu sisi, ma jamata, muda wa kuwa umetukusanya pamoja, ila khairin, kwenda kwenye khairi. Allahumma jamaa bainana, ewe Mola kusanya kati yetu sisi, ma jamata, kwa muda utakao tukusanya, ila khairin, kwenda kwenye khairi. Wafarriqi bainana, natenganisha kati yetu sisi, idha farraqta, utakapotenganisha. Mathalani tumeachana, umejalia hivyo tuachane, ila khairin, kwenda kwenye nini? Khairi. Kila mmoja akitokana na mwenzake, kama ndo tumeachana, mi mume nipate mke bora, na huyu mke niliyemwacha naye apate mume bora. Umefahamiana? Dua hiyo Ibn Mas'udi kamfundisha mtu mmoja alioa mtoto mdogo na yeye ni mtu mzima, akawa na wasiwasi mwanamke atakuja kumgeukia. Akamwambia, sikiliza, ukiingia swali raka mbili, mwombe Mungu, na yeye muamrishe swali, mwombe Mungu dua hii, usiwe na hofu, Mungu ataweka sawa mambo. Kwa hiyo unaikariri hiyo. Tumefahamiana eh? Wadhalika, na hiyo min wasiyati Abdullah ibn Mas'udi, kumbe lipo. Na hiyo ni katika wasia wa Abdullah ibn Mas'udi li ahadi ashabihi, kumwambia mmoja katika marafiki zake. Ni wasia wadhalika, na huo min wasiyati Abdullah, ni katika wasia wa Abdullah ibn Mas'udi li ahadi ashabihi, kwa kumwambia mmoja katika rafiki zake. Kwa hapa ashabi ni rafiki eh? Mwisho katika muhtasari wa yale yanayosuniwa kwa usiku ule wa kukutana na mke wake mtu au hata kuanzia mchana. Addu'a ni kuomba dua, indama yati rajulu ahlahu, pale mwanamme anapotaka kumwingilia mke wake. Addu'a kuomba dua, indama yati rajulu, pale anapotaka kumwingilia mwanamme ahlahu, mke wake, jambo ambalo wanaume wengi hili huwa tunalisahau, kwa sababu pale huwa pana sheitani mkali kweli kweli pale. Tumefahamiana? Ukifanya maskhara utamdhulumu mtoto, na mtoto ana haki nyingi, lakini kuna haki mbili tangulizi, ni kumtafutia mama mwema na kumkinga wakati wa kumtafuta, ili isije ikawa siku ile atapatikana, we umefanya kama punda tu, huna bismillahi wala dua hii. Na pale unatakikana uwe na mkakati, kwa sababu sheitani si mwepesi, na sheitani ameambiwa sharikuhum, shirikiana nao fil auladi, katika watoto pia. Tumefahamiana? Shaitani utakapomwingilia mke hujasema maneno haya, unataka kumwingilia mke hujasema maneno haya, shaitani anafanya kama unavyofanya wewe, na ukiwa utapata kizazi basi utakuwa umekidhulumu, kitakuwa kina michanganyiko ya hali mbili, ya kibinadamu na nini, kishetani. Tena hili halina shekhe kwamba mtu yote anaweza kusahau, na hili inatakikana yule mwanamke awe na tahadhari. Mara nyingine huwa mnaandika kwenye milango ya choo, na dua nayo ni muhimu, si kwenda kutoa haja tu, au sio? Kwa hiyo na dua nayo ni muhimu, kwa sababu unatafuta kizazi chema, usije ukakifanyia dhulma. Mama mwema, lakini ndiyo haki ya kwanza ya mtoto kumtafutia mama mwema, lakini haki ya pili kumkinga na kinga hii, ambapo sheitani yupo karibu, anataka akupoteze hasa hayo maumbile halisi uyaache ufanye sio, Lakini pia anakuchanganya akili yako kupitia nguvu ya matamanio, unajisahau. Naweza kuja kumbuka, nilisema mimi bismillah, wasiwasi. Haya, kama siku ile ndo kizazi kimepatikana, utafanya nini? Sasa addu'a, kuomba dua, indama yati rajulu ahlahu, wakati mwanamme anapotaka kumwingilia mke wake. Wayambaghi, na inatakikana, lilmuslimi, kwa muislamu, kullama arada an yatiya zawjatahu, kila anapotaka kumwingilia mke wake, an yakula, aseme, iwe ni kwa siku kwa idadi mara moja au iwe zaidi ya hapo, kila anapotaka, kwa sababu hakuna mpangilio uliwekewa lazima iwe hivi. Lakini kwa kuchunga afya, kumwingilia mwanamke kunatakikana kwa wiki kuwe ni mara mbili, ili afikiwe malengo, tumefahamiana, ya kiwiliwili na kiroho. Wiki moja ni nini? Mara mbili. Imezidi wiki ni mara tatu, upate mapumziko. Tumefahamiana? Upate nini? Mapumziko, na yeye apate mapumziko, kwa sababu ukizidisha kiwango utakayeumia mwanzo ni wewe. Uso wako utapiga weupe, wala si kwa sababu ya pesa wala sukari. Umefahamiana? Ni kwa sababu unajikamua sana. Ukirudi kwenye Daktari Imamu Suyuti ndivyo alivyopanga hivi. Tumefahamiana? Kwa kuchunga afya. La pana haja sawa, hukatazwi, lakini kwa usalama wa afya yako wastani wa maingilio wiki ni mara mbili. Tumefahamiana? Hapo ndo utajisikia kwamba mimi kweli nimefikia ile mahaba na nini mawadda. Na anasema ikiwa hapana tena hapana budi, basi siku tatu, lakini zile za kupangilisha. Tumefahamiana? Lakini kama pana haja zidisha hapo, lakini ni hatari. Kwa nini? Afya yako. Tumefahamiana? Kwa hiyo yambaghi, inatakikana lilmuslim, kwa muislam, kullama arada, kila anapotaka, yati ya zaujatahu, kumwingilia mke wake, an yakula, aseme bismillah. Hebu tusemeni, ngatujikumbushe leo mwingine, bismillah Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Haya, ikiwa huijui hii, watu wakisha kuswali kwanza kaa na kitabu chako mpaka uhifadhi. Unasema bismillah, naanza kuingilia kwa jina la Allah, kwa sababu ni ibada. Mambo yako wewe Muislamu yote ni kheri kheri. Wa fi budhi ahadikum sadaqa, na katika maingiliano ya mmoja wenu ni sadaka. Ifanye vizuri sadaka hii na ifanyie haki. Kwa hiyo unasema bismillah, naanza tendo hili, yani naanza maingilio haya kwa jina la Mungu. Tumefahamiana? Unataka kuanza, kwa sababu ukianza hujasoma dua, yule mbwana kakuwahi. Mshamtambua mbwana shaitani. Tumefahamiana? Yupo karibu, hapendelei kheri kwa wewe wala kwa kizazi. Kwa hiyo hii inatakikana ni tahadhari, yule mke akushtue dua dua. Tumefahamiana? Unasema bismillah Allahumma jannibna shaitana, ewe Mola tuepushie shaitani, wajannibi shaitana, na umwepushe shaitani, ma razakatana, kwa kile utakachoturuzuki, kisije kikaa kina michanganyiko ya mbegu mbili. Allahumma, ewe Mola, jannibna shaitana, tuepushie shaitani asije akashiriki tendo hili. Wajannibi shaitana, na muepushe shaitani, ma razakatana, kwa kile utakachoturuzuki. Hadithi imeendelea kwamba Mtume amesema ikiwa Mungu atahukumia kizazi siku hiyo, basi kizazi hiki hakidhuriwi na shaitani. Shaitani akaweza kumtoa mtoto huyu mpaka akawa tena si Muislamu, hawezi hilo, kwa sababu kapata kinga tokea manii ya baba yake na nani mama yake, kafanyiwa haki. Zama na ziharibike zitakavyoharibika, lakini sheitani hawezi kumpoteza huyu mpaka akauacha Uislamu wake.
Tumefahamiana. Kwa hiyo hii ni kinga maalumu, haki ya pili ya mtoto hii. Kwa hiyo tusije tukafanya dhulma. Inawezekana mara nyingine tunalaumu watoto wetu wako hivi na hivi, yawezekana ni kadari ya Mungu kapangilia hivyo, lakini yawezekana ikawa tumekosea. Kwa hiyo mkakati jamani, mkakati wa nini? Dua. Rawahu al-Bukhari. Allahumma bismillah, naanza kufanya tendo hili kwa jina la Mungu. Allahumma jannibna shaitana, e Mola tuepushie sisi shaitani, mimi na mke wangu. Wajannibi shaitana ma razaktana. Baadhi ya wanazuoni wamesema hata mwanamke na yeye anaweza kusema, lakini dhahiri ya hadithi ilivyotoka ni wewe mume, yeye mahali pake kukukumbusha tu, msije mkakosea katika hicho mnachokitafuta na ambapo hamjui wakati gani kinaweza kutokezea. Ni waladu saleh, mtoto mwema. Ya hadithi amepokea Imamu al-Bukhari. Na kwa hapa kwa leo itakuwa ndio mwisho wa darasa letu hili, na ifahamike kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na adabu za usiku wa harusi, na usiku umetajwa kwamba ndio wenye utulivu tu kialab, lakini hata mchana wenyewe, kwa sababu yawezekana wewe ukaja ukaenda kuchukua mke wako asubuhi ima mchana. Ala kulli hali, vitu hivi ni muhimu kuvizingatia. Viko vingi, lakini kwa muhtasari hivi utakuwa umeshafuata sehemu kubwa ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maswali haya ya ndoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.